Na mtazamaji, tukiachana hayo, bunge liliingia siku yake ya pili kujadili mswada wa kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI. Tofauti ikiwa bayana kati ya mabunge yote mawili, wanachama wa kamati ya sheria katika bunge la taifa wakisisitiza kwamba mswada huo hautafanyiwa marekebisho kinyume na wenzao wa bunge la Senate, licha kwamba kamati hiyo iliandaa vikao pamoja kubuni ripoti kuhusu mswada huo. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Geff Kirui, ugavi wa maeneo bunge 70 unazidi kuibua tumbo joto.
Mjadala wa kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI unazidi kuibua mchanganyiko wa hisia, tofauti ikiibuka kwenye mabunge yote mawili. Mwenyekiti wa kamati kuhusu sheria bunge la taifa akiibua hoja kuwa mswada huo haupaswi kubadilishwa, kinyume na hoja za mwenzake wa bunge la seneti.
We cannot amend the bill in its present form or the substance thereof.
I want to appeal to the House, Mr. Speaker, to correct the errors that are appearing on this bill before it is released to the people of Kenya for voting. It will be very undesirable, Mr. Speaker, for the National Assembly to pass a bill that has got clauses that are different from what is being passed by this House before we do the corrections.
And people should not fear to refuse to collapse this bill, because we have already debated here, the chair of the committee, minority leader, all the people who have made contributions, Senator Petrolina here, have referred to very glaring, Mr. Speaker, mistakes in this bill.
And I think even those people who are opposing this thing should think twice, because they might be getting an opportunity to survive. Because when you look at the leader of opposition, that person is going to be number 3 in parliament.
Masala kadhaa yameibuka kuhusu mswada wa BBI, pendekezo la maeneo bunge mengine 70 likiwa donda ndugu, haswa taratibu ya ugavi wa maeneo bunge hayo na hoja kwamba jukumu hilo ni la tume ya IEBC.
If the BBI proponents did not hijack this responsibility and left it to IEBC, the people of Nyeri, the people of Kieni, the people of Mathira would have had a great opportunity to appear before the IEBC and put up their case using figures and statistics and get constituencies. As it is, if these amendments go through, the people of Nyeri are cooked.
It never anywhere in this constitution says that IEBC can add or alter the number. And that is why it is clear, 89-6.
Function of delimitation under this constitution, Senator Wamatangi, is with a constitutional body called Independent Electoral Boundaries Commission.
Wamatangi, you don't get yourself into a legal quagmire. Ignorance is no longer bliss when it comes to the law. Thank you.
Ilivyo sasa, mjadala kuhusu mswada huo wa kubadilisha katiba utaendelea wiki ijayo, ambapo maspika wote wawili watatoa mwongozo wa siku ya kupiga kura. Licha ya harakati za bunge kujadili na kisha baadaye kupiga kura ya kuunga au kupinga mswada huu wa kufanyia mabadiliko katiba ya Kenya, kwa mujibu wa kipengee cha 257 cha katiba ya Kenya, uamuzi wa mwisho upo kwa umma kuamua kupitia kura ya maamuzi iwapo wataunga mkono au kupinga. Geff Kirui, KTN News.
Na basi mtazamaji, tuangazie taarifa moja hapa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari, ambapo familia ya Elijah Obwong, mmoja wa watu wanne waliotoweka mtaani Kitengela wiki jana na mwili wake kupatikana leo, wame